Kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kusumbua zaidi mitandaoni ni sakata zima la Diamond Platnumz, ambavyo kwa hivi karibuni amemfungulia mashtaka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, mmoja ya mtangazaji maarufu sana ambaye anatangaza kipindi cha Ala za Roho katika media au kituo cha redio kina maarufu sana kinafahamika kama Clouds FM, ambapo waraka huo ngoja ni usome ambao unasomeka kama ifuatavyo. Anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam, shauri la madai namba 44 ya mwaka 2020, Nasibu Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz ambaye ndo mdai, ambaye anamdai Loveness Malinzi aka Diva ambaye ndio mdaiwa. Kwa Loveness Malinzi Dar es Salaam kuitwa shaurini. Barua naendelea kuisoma. Kwa kuwa mdai ameleta madai yake ambayo ameeleza maelezo. Kwa kuwa mdai ameleta madai yake ambayo maelezo ya mdai yameelezwa katika nakala ya madai ambazo zinaweza kupatikana katika mahakama hii. Kwa hiyo unahitajiwa kuhudhuria mahakama hii binafsi au kwa wakili au mwakilishi ambaye anaruhusiwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 saa 7 mchana. Angalia kama hamkuhudhuria siku iliyotajwa hapo juu, mahakama ikithibitisha kama mmepokea kuitwa shaurini itaweza kutoa hukumu kuwa mmeshindwa. Hati hii imetolewa kwa amri yangu na chapa ya mahakama leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Hakimu mkazi Kisutu. Hilo ndio shtaka la madai ambalo limeweza kufunguliwa kwa Diva the Boss kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwamba tukijaribu tu kurudi nyuma kuangalia, hasa ukiangalia Diamond Platnumz na Diva the Boss ambaye anafahamika sana mwanadada huyo machachari katika kipindi kimoja kama nilipokuambia hapo awali kwamba kinaitwa Ala za Roho. Ni moja ya mwanamke ambaye mara nyingi au mtangazaji ambaye huwa anapenda sana kumpiga vijembe Diamond Platnumz, hususan katika mitandao ya kijamii. Pindi linapokuwa limetokea swala lolote tatanishi, basi Diva huwa mara nyingi kuna baadhi ya maneno ambayo anakuwepo huwa anayaandika ya kichokozi, ukiwa unaona kabisa hili ni dongo linamlenga mtu fulani. Kwa hiyo kitendo hicho huenda na kuna mambo mengine ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ambayo Diamond huenda na Diva wakawa wanayajua zaidi, yamepelekea Diamond kuenda kumfungulia mashtaka Diva the Boss. Japokuwa kwa leo Diva the Boss ameweza kureact na kuonyesha kana kwamba yuko busy sana na mambo yake anayoyafanya, kiasi cha kwamba kwenye Insta story yake kuna kitu ambacho ameweza kuandika. Ngoja nikusomee hapa kidogo. Anasema kwamba naenda vacation for 7 days, huku akiweka vi-emoji vyenye alama ya kucheka cheka. Zaini akaongeza, yeyote anayetaka kuwasiliana na mimi aandike email, msaidizi wangu atajibu. Nitarudi next week. Si mnajua superstar tukiwa vacation tunapenda privacy na utulivu. Twitter yangu iko active. Akasema tena though, akaweka vidash dash. Zaini akaandika tena, mostly masaa tukiwa vacation hatutaki kutumia mitandao. Then mwisho akamaliza kwamba lovely Diva. Kitu chengine ni kwamba Diva the Boss pia hapo nyuma alishawahi kuongea kauli nyingi ambazo ikiwemo kwamba alikuwepo anadai kwamba yeye ndiyo mtu ambaye ameweza kumtoa Diamond. Anadai kwamba alimpa sana support kipindi hicho Diamond Platnumz akiwepo bado hajatoka. Na kama unakumbuka kipindi ambacho Diamond of course alipokuwa bado anaanza, tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz katika sanaa ya game of course alianza kutoboa mwaka 2009, kipindi hicho ambapo Diva the Boss alikuwa tayari ni mtangazaji. Kwa hiyo anavyodai kwamba katika kipindi hicho alikuwa anamsupport sana Diamond Platnumz kuweza kumpa promo mbalimbali, kumfikisha sehemu tofauti tofauti, ili mradi tu Diamond Platnumz aweze kufanikiwa. Chengine pia kwa hivi karibuni Diva the Boss ambacho amekuwepo akiongea kwamba japokuwa anatambua kwamba kampuni yao, yani media yao haiko vizuri na Diamond Platnumz, na wamekuwa mara nyingi wakijaribu kumpotezea, lakini anasema kwamba yeye ameamua kwenda front zaidi, yani ameamua kukaa mbele zaidi. Kwa hiyo hata yani lile bifu ambalo kampuni wanalo, ukiangalia kwamba Diva ni ndio iko mstari wa mbele kabisa kuweza kulikolezea, namaanisha kwamba katika kuenda katika kampuni basi Diva ndo akawa mtu wa kwanza ambaye yani haelewani kabisa na WCB, namaanisha kwamba hawapendi. Maana hata tumeona walipokuwa na matamasha wakifanya kwamba kuna kipindi Media yao iliweza kuweka kwamba kiingilio walifanya ni kama shilingi 3,000, lakini tukaona kwamba WCB wakawajibu wakawapiga vijembe, wakasema kwamba inakoelekea jamaa watafanya bure kabisa, na mwisho wa siku hata kwa balimi moja au mbili. Lakini Diva aliendelea kuwajibu kwamba akisema kwamba wenyewe hawafanyi kazi kwa ajili ya kiki na wenyewe wanachukia mtu ambaye anafanya kazi kwa kiki, akiwa anamaanisha kwamba WCB Wasafi wenyewe kazi zao wanafanya kwa kupitia kiki. Kwa hiyo ni moja ya maneno ambayo Diva amekuwa mara nyingi ni mstari wa mbele kuweza kuwajibu nani WCB wanachofanya. Na chingine pia tunakumbuka kwamba Nasibu Abdul pia moja ya vitu ambavyo viliweza kumfanya akafunguka pia akaongea, aliongea kwamba huenda sometime labda kwa vile walishawahi kuaga karibu naye, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz hakuweza kupata muda, hakuweza kupita naye anavyodai kwamba je, labda huenda labda angepita naye labda angeacha kuongea ongea sana. Ni moja ya kauli ambazo mara nyingi zilishawahi kuongelewa huko nyuma, lakini kwa hivi sasa sakata linakoelekea hatujui hasa nini ambacho kitatokea, ila kwa saizi hatua ambayo Diamond Platnumz amefikia, ameamua kwenda kumfungulia kesi ya madai Diva the Boss. Hatujajua hasa nini ambacho kitajiri. Kitu chengine pia ambacho inasemekana huenda kikawa kinaleta chuki sana kwa Diva dhidi ya Diamond Platnumz, unaambiwa pia kwa taarifa za chini chini, Diva alishawahi kuwa anahitaji kwenda kufanya kazi katika Wasafi Media, ile inavyosemekana akakataliwa, lakini toka akataliwe basi wataalamu wa mambo wanakuambia baada ya kukataliwa basi ndo amezidi kuwachukia Wasafi, maana yake alikuwepo halifanyi hiyo kisirisiri kwenda kuomba kazi kule, na ambapo angekubaliwa huenda angeondoka Clouds ambako anatangaza, lakini toka baada ya kukataliwa basi ndo maana anavyosemekana amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kuwapondea Wasafi Media, kuongea mambo mabaya, na kila ambapo Wasafi Media wanapofanya kazi zao yeye amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi yani hawakubali, amekuwa hata wakifanya kitu ambacho ni positive yeye anakuwa anakiongelea negative, hata wafanye kitu kizuri vipi, lakini Diva siku zote ataendelea kuwaongelea shit, yani namaanisha ataendelea kuwaongelea vibaya. So kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba alishawahi kwenda kuomba apewe mchongo pale wa kupiga kazi kwenye media ile, lakini mzee baba Diamond akamtolea nje. Kwa hiyo hicho ni mojawapo pia sababu ambazo zinamfanya Diva aendelee kuongea shit nyingi sana kuhusiana na WCB. Pia Diva ni moja ya mtangazaji ambaye mara nyingi sana huwa hapendi kuvunga, ni mtu fulani ambaye ukimwangalia katika mtandao wa Instagram kama utakuwa unamfuatilia, ni mtu fulani ambaye yani anapenda ni kuongea kitu ambacho mwenyewe anajifeel. Mfano anapenda sana kujisifia, hiyo inajulikana. Anapenda yani kujiachia, kama umeona kwenye Insta story yake ambayo ameandika, anakuambia kwamba unajua kwamba sisi masuperstar tunapokuwepo vacation huwa tunapenda utulivu, vitu kama hivyo. Masuperstar sisi huwa hatupendi mambo ya mitandao ya kijamii. Ni mtu fulani ambaye mara nyingi huwa anapenda sana kujipandisha, na baadhi pia mashabiki ukiangalia kwenye comment kuna wengine unakuta wanamtolea kauli chafu wakimwambia kwamba anapenda sana kujipandisha, yani kujikweza kuliko vile alivyo. Kuna wengine wanajaribu pia kumwambia kwamba tayari amekwisha zeeka, inabidi saizi ajaribu tu kupumzika. Wengine wanasema kwamba saizi anatafuta kiki kwa Diamond. Wengine wanadai pia huenda labda anatamani angetoka na Diamond, lakini kwa sasa hivi anaona kwamba haiwezekani tena yeye kutoka na Diamond. Hizo ni baadhi pia comment ambazo mashabiki pia wamekuwa wakimwambia. So hata wewe pia mtazamaji wetu pia Jamjicho unaweza pia ukaandika comment yako, je, kuhusiana na swala hili la Diva the Boss kufunguliwa kesi na Diamond Platnumz unalizungumziaje? Je, ni kweli kwamba mzee baba amefanya kitu sahihi kwenda kumfungulia kesi, au unaona tu angeamua tu kukausha tu akalipotezea juu kwa juu? Lakini all in all ni kwamba hatufahamu nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Huenda kuna madai fulani ambayo yakaja kuwa ya msingi kwa Diamond au pia kwa watu wote tukaweza kuyafahamu. Vile vile kwamba Diva, moja ya vitu ambavyo pia amekuwa akiviongelea hususan katika masuala ya mapenzi, kuna kipindi pia alishawahi kuongea kwamba anachodai kwamba ni Diamond Platnumz hana hadhi yake, yani sio mtu wa type yake. Alikuwa akisema kwamba hawezi kutoka na Diamond kimapenzi, maana anaamini kwamba Diamond sio hadhi yake, yani hususan akijiangalia yeye anajua ni mtu fulani wa next level. Kwa hiyo kwa Diamond anamwona kwamba Diamond hatoshani naye. Chengine pia kama utakumbuka Diva tukiangalia ni alishawahi kuwa na mahusiano na mmoja ya mwanamuziki fulani, japokuwa hakupata jina kubwa sana, alikuwa anafahamika kama Heri Muziki, na sakata lao la kuvunjika kwa mahusiano yao tukaona kwamba lilizua utata mkubwa sana, kwani Diva the Boss alikuwepo kuna kipindi anaonekana kama alikuwepo akifosi penzi kwa bwana mdogo huyo, lakini bwana mdogo ilionekana kana kwamba tayari alikuwepo ameshamchoka Diva, na mwisho wa siku ambapo Tatizo kubwa ambalo kulikuwa wanadai kwamba lililowatenganisha ni kitendo cha Diva the Boss Lady, ambapo inavyosemekana alikuwa na ujauzito wa Heri Muziki, lakini huku na kule Diva the Boss ule ujauzito alienda kuutoa. Heri Muziki alikuwa anadai kwamba Diva the Boss ameweza kuutoa ujauzito ambao alikuwa amempatia, lakini Diva alikuwa anajitetea akidai kwamba ujauzito uliweza tu kuharibika bahati mbaya kama ujauzito unavyokuwepo unavyoharibika kwa watu wengine. Japokuwa Heri Muziki aliendelea kushikia msimamo wake huo huo, na mwisho wa siku tukaona kwamba mahusiano hayo yaliweza kuvunjika kuanzia hapo. Na baada ya hapo tukaona Diva the Boss aliendelea baadhi ya siku kadhaa kuendelea kupiga piga vijembe vili vitatu kwa Heri Muziki na kijana. Mpaka sasa hivi tunavyoona kwamba kijana kweli saizi hatumuoni tena kwenye ramani ya muziki, maana kuna kipindi Diva the Boss alikuwa anakaa mstari wa mbele kabisa kuweza kumsupport. Tuliona kazi zake zilikuwepo zinachezwa sana katika media ya Clouds, lakini toka waachane tumeona hata kazi zake zimepungua kuchezwa Clouds Media na kijana hatimaye mpaka kwa dakika hii tunavyoongea hatujui saizi kama bado anafanya muziki au anafanyaje, maana kazi zake zimekuwa saizi ni ngumu sana, haziendi. Huenda ni Diva the Boss anabana sehemu ambazo kijana labda alitakiwa aende kupeleka kazi ama ni nini, hivyo vyote vinawezekana.